Sasa hivi tukirejelea masuala ya afya ni kwamba wagonjwa kwenye hospitali za umma wanaendelea kutaabika kwa wiki 2 sasa, huku wahudumu wa afya wanaogoma wakishinikiza kushughulikiwa kwa matakwa yao. Wahudumu hao wanaendelea na maandamano ya kudai kuafikiwa kwa makubaliano ya kukomesha mgomo huo, na muda unayoyoma, huku makataa yaliyotolewa na chama cha madaktari na wataalamu wa meno yakikaribia baada ya kuahirisha mgomo wake kwa siku 14 ili kuruhusu mazungumzo na vilevile serikali. Caroline Kamau na taslifu kamili ya hali ilivyo kwenye sekta ya afya.
Hii ndiyo taswira iliyosheheni barabara za jiji la Nairobi leo, wahudumu wa afya kutoka vyama vya uuguzi na kile cha matibabu wakiandamana kupigania kile wanachosema ni mazingira bora kwa wahudumu hao na wagonjwa vile vile.
There are surging numbers of medics who are getting infections. Then we infect the patients who come to us. They infect the community. We infect our families, and in turn they infect the community. Right now, the super spreaders of COVID-19 are medics because of lack of PPEs. So we are not doing this for ourselves. We are doing this for the sake of the country.
Katika hospitali ya Kiambu, wagonjwa wakibaki bila wa kuwahudumia.
Wakati hapa tuko wengi tumetibiwa nusu, pia tunaambiwa tuondoke tuende manyumbani, na wale ambao hawana mapesa tuko na shida mingi sana. So kitu ya kwanza ningeomba serikali iangalie kuhusu afya.
Mwanawe Christine Mueni mwenye umri wa miaka 20 alihusika kwenye ajali ya barabarani mwezi uliopita, kavunjika miguu na kisha kufanyiwa upasuaji. Sasa anahitaji kuwekwa chuma, lakini matumaini ya kupata huduma hiyo yanadidimia, kwani wahudumu wa afya wangali mgomoni kushinikiza serikali kutimiza matakwa yao.
Niliombwa shilingi 10,000 nikapeana, nikauza mbuzi wenye nilikuwa nao wawili nyumbani, na sasa sina lolote. Na nafaa kupeleka huyu mtoto wangu nyumbani Kitui, sina pesa za kumpeleka, hata ambulance sina.
Huko Bungoma, wahudumu wa afya waliandamana na kusambaratisha shughuli katika sehemu ya katikati ya mji huo, huku wakitaka serikali ya kaunti hiyo kushughulikia matakwa yao.
Zaidi ya maafisa 27 wale nurses, tuko na maafisa 7 clinical officers, tuko na maafisa 7 laboratory technicians ambao wameathirika na ugonjwa wa corona. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tunaandamana ni kwamba tupate kupewa personal protective gear za kutosha ienee katika maeneo yote ya mashinani ya vituo vya afya.
Hali sawia ikishuhudiwa huko Nakuru, ambako wahudumu waliandamana nje ya afisi ya gavana wa kaunti hiyo, huku wakishtumu kwa kutoa ahadi za uongo. Jijini Nairobi, wahudumu wa afya waliandamana hadi makao makuu ya Wizara ya Afya na baadaye katika majengo ya bunge.
Sad, wakati tulianza tarehe 15 mwezi wa 3 2020, wakati the first COVID case was reported in Kenya, the president among the contained measures was risk allowance to wauguzi ambao walikuwa wanaitwa frontline workers. Hata ilikuwa wakati huo mlikuwa wamesema ya kwamba nyinyi ndio kama askari, lakini kitu yenye nashangaza kwa hii serikali, unatumaja askari bila bunduki, na nyinyi mlikuwa mmeitwa frontline workers.
Mgomo huu umeingia siku ya 8, wahudumu hawa wakishinikiza serikali kuwapa vifaa vya kujikinga, bima ya matibabu, kupandishwa vyeo na kuwianishwa kwa marupurupu miongoni mwa malalamishi mengine.